Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao. Ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Moja kati ya mchezo mkubwa wa kundi H wa kufuzu AFCON ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo, basi ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Komoro wakiwa nyumbani kwao wakiwaalika Zambia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa sita wa kukamilisha ratiba, na timu ya taifa ya Zambia imefanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024, michuano ambayo inatarajiwa kufanyika katika nchi ya Ivory Coast. Fahamu katika mchezo huu timu ya taifa ya Zambia imeweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Comoros. Tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu kuna nyota wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama aliweza kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Zambia ambacho kimeweza kucheza dhidi ya Komoro. Fahamu mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo kwa upande wa Komoro wao ndio waliokuwa kwanza kupata bao, ambapo bao lao walipata katika dakika ya 45 kupitia kwa Benjalaudi Yusufu, ambapo goli hili liliweza kudumu mpaka pale dakika ya 71 mchezaji Paston Daka anayekipiga katika klabu ya soka ya Leicester alipoweza kusawazisha goli hili. Kwa upande wa Mwamba Lusaka, Clatous Chama alikuwa sehemu ya wachezaji ambao waliweza kuwa katika mchezo huu, lakini hakuweza kupata nafasi ya kucheza katika mchezo huu wa timu ya taifa ya Zambia dhidi ya Komoro. Fahamu kwa upande wa Komoro, golikipa wa Azam Football Club Ali Ahmada naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuwa sehemu ya kikosi hiki cha timu ya taifa ya Komoro. Lakini ndio hivyo, mchezo umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Zambia kuweza kutoa sare ya goli 1-1, ambapo Zambia wameweza kumaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi H wakicheza mechi 6 wameweza kuondoka na alama 13. Aliyekamata nafasi ya pili ni Ivory Coast, ambapo Ivory Coast wao wamecheza mechi 6 na kumaliza na alama 13, lakini Zambia yeye alifunga magoli mengi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine moja kwa moja Zambia wameweza kutinga fainali hizi za AFCON kwa mwaka 2024 wakiwa kinara katika kundi H. E bwana, kama unampenda Chama na unaamini kwamba Chama atakwenda kupata nafasi ya kucheza michuano mikubwa ya AFCON, bonyeza like katika video yetu hii. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.